Leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 29 Juni 2023 ambayo ni Idi Mosi ya Eid al-Hajj, tunasema Idi ya kuchinja. Minitalk tuko maeneo ya Maruhubi Beach Villa, sehemu ambayo kunaenda kutokea jambo kubwa. Ni lunch ambayo Pondeza Foundation ambayo ipo chini ya msimamizi Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza ina jambo lake kwa siku ya leo. Moja kwa moja na kukutanisha na coordinator wa Pondeza Foundation ambaye ni Bwana Amer Ame Amer. Tutaongea naye mawili matatu kuhusiana na hafla hii ambayo inafanyika kwa siku ya leo maeneo ya Maruhubi Beach Villa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema mpaka sasa. Kwako wewe tu.
Alhamdulillah za sikukuu.
Kheri mpaka sasa, nashukuru Mungu. Mpaka sasa tunaendelea vizuri na sikukuu.
Asante. Okay, naomba tuliongelee kwa uchache tu jambo letu ama hafla yetu ambayo imetuleta kwa siku ya leo.
Jambo hili kwa siku ya leo limetuleta kwa historia hili si siku ya mwanzo. Kwa muda sasa ni mwaka wa 8 huu tangu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni kuingia madarakani na akaanzisha taasisi ambayo inajitegemea inaitwa Pondeza Foundation. Kwa hivyo taasisi hii ndio kaanza kuratibu wale mayatima ambao wamo katika jimbo la Chumbuni, ambao taasisi hii zaidi ina base na mambo matatu: swala la elimu, ujasiriamali pamoja na afya. Kwa hivyo katika masuala haya ndio ikaingia na katika swala la elimu kudili na watoto yatima. Kwa hivyo watoto yatima nadili nao katika vipindi viwili kwa mwaka. Katika kipindi cha sikukuu ya Eid Fitri kuwapa sadaka ambayo itaingia kwenye Eid Fitri, na kipindi cha Eid Hajj kula nao chakula cha mchana. Kwa hivyo hili zoezi mpaka sasa ni endelevu kwa kupitia mwevuli wa Pondeza Foundation. Kwa huu ni mwaka wa 8 kwa sasa ambao tunaendelea. Na leo mpaka sasa tuko katika maandalizi ya function yetu hii ya leo ambayo nategemea kuanzia saa 6 soon itaanza rasmi. Hapa tupo kwenye maandalizi na watoto kama mnavyowaona wamefika na wengine leo wanaendelea kufika na wazee wao wapo njiani wanakuja nao, na hapa sasa hivi wapo walimu wa madrasa ambao wanasimamia na masheha wao.
Okay, na kwa upande wa maandalizi mpaka sasa hivi tuko asilimia ngapi? Japo tayari tunaona mashamiana na vitu vingine tayari vinapangwa, ila kwa upande wa maandalizi makuu mpaka sasa hivi imefikia hatua.
Na kwa maandalizi yote kwa sasa 100% yapo katika ukamilifu. Bado ni wakati, kwa sababu kila andalizi inakuja kwa wakati wake. Sasa tunaandaa ukumbi, tunakamilisha kuandaa ukumbi. Tukishamaliza kukamilisha kuandaa ukumbi na kuja lile lengo kuu la shughuli, chakula kinakuja nao, na baadaye watakuja na viongozi rasmi ambao wamealikwa kwenye zoezi hili. Kwa hivyo hapo na wao ndo litaanza. Kwa hivyo maandalizi mpaka sasa kwa mipango yapo 100% yako vizuri. Mpaka sasa hivi hajapata taarifa yoyote kwamba eneo moja ama nyingine kuna lose. Mpaka sasa tulivyopanga mpaka sasa inaendelea vizuri.
Okay, mara hii mmeamua kuchukua kundi ama grupu la watoto yatima. Ndio kwanza mara ya kwanza hii kuchukua ama imeshawahi kutokea kabla?
Ndo hii sio mara ya kwanza tangu
Kwa upande wa watoto yatima.
sio mara ya kwanza tangu 2015 tulipoingia madarakani kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni ikaanzishwa hii taasisi. Kwa hivyo huu ni mwaka wa 8 sasa tunadili na makundi ya watoto yatima, na tulianza nao tangu watoto 400, sasa hivi tuko watoto 600.
Yes, na katika hii hafla ya leo mmechukua katika vituo tofauti tofauti.
Hawa ni wote kutoka eneo la jimbo la Chumbuni ambao tumepata kutokea kwenye madrasa zao na kupitia masheha wa shehia 6 ambao zimo ndani ya jimbo la Chumbuni.
Chengine chochote cha kuongezea?
Cha kuongezea ni kuwahamasisha tu vijana na waheshimiwa wengine wabunge wa majimbo mengine na wawakilishi kuiga mfano huu, kuendeleza kwa majimbo mengine, ili watoto yatima hao ambao wameondokewa na wazee wao wajisikie faraja zaidi katika kipindi kama hiki cha sikukuu. Na kama ahadi ya Mheshimiwa mbunge, kila anachokula yeye siku ya sikukuu ndio atakula na watoto yatima. Kwa hiyo unategemea inshallah muda ukifika tutaendelea nao vizuri. Kwa hivyo wito tu kwa viongozi wengine waige mfano huu, kwa sababu ni jambo zuri. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuiga na kuliendeleza inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Nitakie sikukuu njema.
Na wewe pia kwa sote inshallah.
Shukran.